Baraka Mpenja, hii ni siku gani?
Siku ya dabi, Agosti 12, dimba la Amani Zanzibar.
Namna hiyo, hapa tunatazama matukio ya mechi waliocheza.
Yanga na Simba, hiyo ndo ngao ya jamii ambayo mshindi anachukua.
Moja kwa moja tuende katika tukio la kwanza.
Zakwani weka ndani kule, cheza mpira ule bado haujaondoka. Simba wana clear.
Twende katika tukio la pili.
Nafasi nzuri, anajaribu kuingia na anguka peke yake.
Tazama ilivyokuwa.
Kwenye kurudisha mpira hakuwa na uhakika sana Duke Abuya mpaka Djigui Diarra kwenda kurekebisha makosa.
Twende katika tukio la tatu.
Nzengeli, nafasi nzuri sasa, oh, mpira unakwenda nje.
Twende katika tukio la nne.
Na Chadrack Boka cross ndani, Jibril anakwenda kugusa mpira ule.
Twende tukatazame tukio la tano.
1-2, inawekwa cross ndani kule, Kangwanda.
Dakika 31 anafunga goli la moja, eti la moja, anafunga goli la moja, eti la moja, anafunga goli la kwanza.
Ni Albert Kangwanda.
Namna hiyo wanasema ombea adui yako
aishi miaka mingi
ili pale unapofanikiwa
ajione kwa macho.
Namna hiyo, tazama ilivyokuwa.
Chadrack Isaka Boka
alipiga krosi mdondo sinzia, ilimkuta Albert Kangwanda.
Kangwanda na Wangwandua, Simba wanakubali.
Namna hiyo,
Amani nakubali. Wow!
Twende katika tukio la sita.
Amepoteza mpira ule, nafasi sasa kwa Shashaman Shalulile.
Upewe nini baba? Tazama ilivyokuwa.
Pasi ya chonganishi akatengenezewa Shashaman Shalulile, lakini hesabu zake zimekataa.
Twende katika tukio la saba.
Njia sahihi Libasege anapoteza mpira ule, Albert
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Almanusra ampe nafasi Kangwanda, ingekuwa ni balaa lingine hili.
Twende katika tukio la nane.
Yao Kouassi cheza mpira mrefu ule, nafasi nzuri ile,
Twende katika tukio la tisa.
Weka ndani Ture!
Tazama ilivyokuwa.
Kwenye nafasi ambayo alipress, lakini alikaa vyema, walinzi wa Simba wakimtazama.
Twende katika tukio la 10.
Nawekwa ndani, cheza kule goalkeeper, bado mpira hujaondoka, mwamuzi anasemaje?
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Alijaribu kuingiza kichwa, lakini uliguswa mpira na Peter Shalulile kaondoshwa kwenye hatari.
Twende katika tukio la 11.
Hawanachenga kona ndani kule, mpira ule cheza vizuri kabisa Djigui Diarra.
Tazama ilivyokuwa.
Imewachukua Simba dakika 89 kuweza kupiga on target ya kwanza.
Twende katika tukio la 12.
Anse Ura naigusa ile nafasi nzuri, weka ndani kule, mpira umeondoshwa.
Tazama ilivyokuwa.
Pasi ya kupenyeza, lakini Baka akamwambia nafanya zaidi ya hivi kwa Bakari Msimu.
Namna hiyo, wapenzi watazamaji.
Full time, Yanga 1 Simba Sports Club 0.
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu.